Ziko skimu mbili ninazofahamu mimi, ni hapa Itagata na jana nilikuwa wapi? Wapi? Mang'onyi. Ziko mbili tu. Ya Mang'onyi ni milioni 700, hapa kwenu ni bilioni 2.2, yani mamilioni elfu ya kwanza, mamilioni elfu ya pili na milioni zingine ngapi?
2.2.
200 zimekuja kujenga mradi huu wa Itagata ambao mimi nimeutembelea. Kila jambo lina utaratibu wake. Tumepata skimu ya umwagiliaji ambayo imegharimu bilioni 2.2, lakini mkaunda chama chenu Umoja. Ule umoja ulitakiwa usimamie mgawane yale maeneo, mkagawana yale maeneo. Na skimu hii imekabidhiwa mwaka 2019. Lakini yako maeneo watu waliyachukua hawakuyatumia mpaka leo na yanamilikiwa. Lakini yako maeneo yanamilikiwa na watu lakini hawataki kuchangia zile gharama za kuendesha ule mradi. Kwa sababu tunataka sisi kama mradi tumewekeza bilioni 2.2, ninyi wananchi mkiuendeleza ule mradi mkalipa ile michango na nyinyi mkapata mapato yenu na halmashauri ikapata mapato, manake mradi unakuwa endelevu. Kwa sababu changamoto kubwa inaonekana ni kwenye uongozi ambao nao pia walijegoea maeneo lakini wakawa hawayaendelezi. Kwa hiyo naamini kwamba baada ya kuunda huo uongozi sasa na kupitia yale maeneo, na wote mmesikia hapa kwamba kuna watu ambao yale maeneo hawaendelezi na hawalipi na wametolewa. Na mimi maelekezo yangu ni kwamba yeyote ambaye aligawiwa eneo na lile eneo haliendelezi au halipi michango, eneo lile lichukuliwe na apewe mtu mwingine. Kwa hiyo zoezi la kuchukua maeneo kwa wale ambao hawakuyaendeleza liendelee na niendelevu. Utafanya mwaka huu, mwaka kesho usipoendeleza tunalichukua lile eneo. Lazima walipe michango baada ya mavuno kama alivyosema mtaalamu wetu. Mmeshapata mavuno yenu kwa taratibu zenu, kwa sababu mwenye eka 10 hawezi kulipa sana mwenye eka 5 na mwenye eka 5 hawezi kulipa sana mwenye eka 2. Au sio jamani? Kwa hiyo mtalipa kulingana na mavuno mnayopata, lazima michango ilipwe. Kwa agizo langu la pili ni kwamba lazima michango ilipwe ili ile skimu iweze kuwa endelevu. Kwa sababu kama ule mfumo wa maji umetoboa mahala, muweze kuzuia na kuziba pale maji yasipotee.
Chama kimepata mzabuni atakayewalimia wakulima kwa mkopo na watalipa baada ya mavuno kwa kutoa kianzio cha 20% ambayo ni shilingi 10,000. Pili, chama kimeanza ukarabati katika eneo la Punguza na tuta lililochimbwa na maji na ni mpango endelevu wa ukarabati wa eneo lolote litakaloharibika. Tatu, kusimamia na kuhimiza wakulima kufuata kalenda na kanuni bora za kilimo ili kuvuna kwa tija. Changamoto katika kuendesha shughuli za kilimo katika skimu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mwitikio mdogo wa wakulima ndani ya mradi ambao hupelekea kasi ndogo ya wanachama kuchangia ada ya uendeshaji na matunzo, ambao mpaka sasa ni wanachama 78 tu wametoa na wanachama 54 hawajatoa, na tayari wamevuliwa umiliki wa mashamba hayo. 38 hawajalipa. Baadhi ya wahanga kuendelea kuishi ndani ya mradi na baadhi yao huwatishia wakulima wakati wa kutekeleza majukumu shambani. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaomba wanachama ambao hawafuati taratibu na ratiba zetu za chama na kilimo kwa pamoja tubadilishe umiliki. Tunaomba kuendelea kufanya ziara katika skimu zilizoendelea kama hapo tulipoenda Ulianyama ili kujengewa uwezo.
Ziko skimu mbili ninazofahamu mimi, ni hapa Itagata na jana nilikuwa wapi? Wapi? Mang'onyi. Ziko mbili tu. Ya Mang'onyi ni milioni 700, hapa kwenu ni bilioni 2.2, yani mamilioni elfu ya kwanza, mamilioni elfu ya pili na milioni zingine ngapi?
2.2.
200 zimekuja kujenga mradi huu wa Itagata ambao mimi nimeutembelea. Kila jambo lina utaratibu wake. Tumepata skimu ya umwagiliaji ambayo imegharimu bilioni 2.2, lakini mkaunda chama chenu Umoja. Ule umoja ulitakiwa usimamie mgawane yale maeneo, mkagawana yale maeneo. Na skimu hii imekabidhiwa mwaka 2019. Lakini yako maeneo watu waliyachukua Hawakuyatumia mpaka leo na yanamilikiwa. Lakini yako maeneo yanamilikiwa na watu lakini hawataki kuchangia zile gharama za kuendesha ule mradi. Kwa sababu tunataka sisi kama mradi tumewekeza bilioni 2.2, ninyi wananchi mkiuendeleza ule mradi mkalipa ile michango na nyinyi mkapata mapato yenu na halmashauri ikapata mapato, manake mradi unakuwa endelevu. Kwa sababu changamoto kubwa inaonekana ni kwenye uongozi ambao nao pia walijigoea maeneo lakini wakawa hawayaendelezi. Kwa hiyo naamini kwamba baada ya kuunda huo uongozi sasa na kupitia yale maeneo, na wote mmesikia hapa kwamba kuna watu ambao yale maeneo hawaendelezi na hawalipi na wametolewa. Na mimi maelekezo yangu ni kwamba yeyote ambaye aligawiwa eneo na lile eneo haliendelezi au halipi michango, eneo lile lichukuliwe na apewe mtu mwingine. Kwa hiyo zoezi la kuchukua maeneo kwa wale ambao hawakuyaendeleza liendelee na niendelevu. Utafanya mwaka huu, mwaka kesho usipoendeleza tunalichukua lile eneo. Lazima walipe michango baada ya mavuno kama alivyosema mtaalamu wetu. Mmeshapata mavuno yenu kwa taratibu zenu, kwa sababu mwenye eka 10 hawezi kulipa sawa na mwenye eka 5, na mwenye eka 5 hawezi kulipa sana mwenye eka 2. Au sio jamani? Kwa hiyo mtalipa kulingana na mavuno mnayopata, lazima michango ilipwe. Kwa hiyo agizo langu la pili ni kwamba lazima michango ilipwe ili ile skimu iweze kuwa endelevu. Kwa sababu kama ule mfumo wa maji umetoboa mahala, muweze kuzuia na kuziba pale maji yasipotee.
Chama kimepata mzabuni atakayewalimia wakulima kwa mkopo na watalipa baada ya mavuno kwa kutoa kianzio cha 20% ambayo ni shilingi 10,000. Pili, chama kimeanza ukarabati katika eneo la Punguza na tuta lililochimbwa na maji na ni mpango endelevu wa ukarabati wa eneo lolote litakaloharibika. Tatu, kusimamia na kuhimiza wakulima kufuata kalenda na kanuni bora za kilimo ili kuvuna kwa tija. Changamoto katika kuendesha shughuli za kilimo katika skimu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mwitikio mdogo wa wakulima ndani ya mradi ambao hupelekea kasi ndogo ya wanachama kuchangia ada ya uendeshaji na matunzo, ambao mpaka sasa ni wanachama 78 tu wametoa na wanachama 54 hawajatoa, na tayari wamevuliwa umiliki wa mashamba hayo. 38 hawajalipa. Baadhi ya wahanga kuendelea kuishi ndani ya mradi na baadhi yao huwatishia wakulima wakati wa kutekeleza majukumu shambani. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaomba wanachama ambao hawafuati taratibu na ratiba zetu za chama na kilimo kwa pamoja tubadilishe umiliki. Tunaomba kuendelea kufanya ziara katika skimu zilizoendelea kama hapo tulipoenda Ulianyama ili kujengewa uwezo.